Arusha, habari. Kama unavyoona tumemaliza tamasha kubwa sana la Mtakatifu la John Lisu hapa Arusha. Imekuwa ni wakati mzuri sana. Kwa mara ya kwanza kabisa John Lisu anafanya event yake katika mji wa Arusha. Ni mji ambao amekulia, ni mji ambao amesoma, ni mji ambao alianzia huduma, lakini alikuwa hajawahi kuja kama John Lisu kuja kufanya event ya Arusha. Kwa hiyo imekuwa ni event ya pekee sana na tumefurahia, tumejifunza mengi, tumeenjoy mengi on the way, tumejifunza changamoto na tumefurahia mwitikio wa watu wa Arusha. Watu wa Arusha ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri, tumepata mapokezi mazuri sana kwenye media mbalimbali kutangaza event, wametupa ushirikiano, interviews kwenye radios za Arusha na tunashukuru sana. Lakini pia waandishi mbalimbali, bloggers na nini na watu binafsi, kila mmoja walivyoshare kwa nguvu kwenye social medias, wametupa support kubwa sana. Lakini pia tunafurahia mwitikio wa watu kujitokeza kwa wingi, kwa sababu lengo ni watu waje waabudu, na tunafurahi kwamba watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kitu ambacho ni tofauti nimekiona, watu wa Arusha wana njaa na shauku ya ibada kiasi kwamba sio kawaida kuona, mimi sijazoea kuona watu saa 6 kwa event inaanza saa 9 washafika kwenye eneo la tukio. Imenipa kitu tofauti sana. Arusha imeni challenge sana jinsi watu wanavyopenda ibada na wanavyopenda mambo ya Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri na tunafurahi kwamba event imeenda vizuri, kila kitu kama kilivyopangwa, tumemwabudu Mungu na hivyo. Lakini pia tumefurahi vikundi vilivyotusupport, wenyeji wetu wakubwa ambao ni Shangwe Voices VOT, kwa mapokezi waliotupa, kwa support. Wamefanya mazoezi muda mchache sana na Lisu, lakini walianza mazoezi mapema na wameweza kuzifanya zile nyimbo katika vile viwango ambavyo kwa kweli tulikuwa tunatarajia, na tumefurahi sana, tumefurahia huo ushirika wa kufanya nao. Lakini waimbaji mbalimbali ambao walikuja kutupa support, tumefurahia Bwana George na saxophone, na tulikuwa na rafiki yetu Sami K all the way from Kampala ambaye alikuwa part of the event na amefanya vizuri na everything was good. Tunampa sifa Mungu, utukufu na shukrani zimrudie yeye peke yake, na tunaamini next time tutakuja tena Arusha na kwa event kubwa zaidi ambayo kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Lakini stay tuned kwa events nyingine za John Lisu ambazo ziko mbele zinakuja. Mtakatifu Tour itaendelea maeneo mengine. Just keep on following us on Facebook and Instagram pages za John Lisu, utajua nini kinatokea. Lakini ni kuandae kwa event kubwa ya mwezi wa 6 ambayo tutakuwa nafanya live recording ya Mtakatifu, live recording ambayo itafanyika Dar es Salaam. Safari hii itakuwa tunataka kufanya katika viwango vya kimataifa zaidi, katika ubora, lakini pia hata watu watashirikishwa. Tunategemea kuwashirikisha waimbaji wakubwa wa kimataifa ambao watafanya kazi pamoja na John Lisu, wataungana pamoja katika hiyo ibada ya Mtakatifu ambayo itakuwa ni live DVD recording. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, endelea kutupa support kama ambavyo umekuwa ukitupa support, na tuko pamoja kujenga ufalme wa Mungu. God bless you all.
Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, juu ya maisha ya kiroho. Ninakataa ukame wa kiroho katika maisha yako kwa jina la Yesu